Tena mbingu ya saba ndio kenda kupewa ibada maalum, kaitwa, katengenezewa safari ili akapewe jukumu la sisi kusimamisha ibada ya sala. Kwa hivyo katika safari hii tunajifunza kwamba thamani ya ibada ya sala. Mashallah, kuna watu mpaka leo wamejua thamani hii wanafanya, na wale ambao bado mioyo yao ni mizito wanaona jambo la swala jambo dogo sana, lakini ukubwa wake jiulize, kwa nini saumu, haji, hizi nguzo zote Mtume kafundishwa hapa duniani, lakini hii pekee Mtume sallam amekwenda mpaka hiyo safari ya Isra na Miraj, ambako muda huu ndio kipindi chake na misikiti mbalimbali inaelezwa. Lakini mimi nigusie kitu kimoja tu ambacho Shekhe amegusa pointi hiyo, kwa sababu tuko ndani ya tiba na ndiyo fani ambayo Shekhe amespecialize. Halikadhalika nami niko naye katika haya. Mtume sallam alifika Sidratil Muntaha. Sidri, yani mkunazi, ama kama ulimsikia Shekhe amesema mkunazini. Hii ukisoma Suratul Najmi, Mwenyezi Mungu ameeleza habari juu ya mti huo. Tena akimweleza Mtume sallam anasema walaqad raahu nazlatan ukhra, Muhammad, tumekuonyesha ishara nyingine kubwa kwa mara nyingine tena, inda Sidratil Muntaha, katika jiti la mkunazi. Inasemekana mti huu wa mkunazi ndio mwisho wa habari zote za duniani na za mbinguni. Mti huu chini yake ndio mwisho wa habari zote, na inasemekana jani lake moja upana wake ni mashariki wa magharibi katika ardhi yetu hii ya kawaida. Ni mti wenye siri na wenye mafanikio, na ndio maana hata sisi katika masuala yetu ya tiba, daya yoyote ambayo itahusiana na masuala ya uchawi, itahusiana na masuala ya majini, basi huwa tunahusisha mti huu wa mkunasidiri kwa sababu una siri katika mafanikio kwa wanadamu. Na hata siku moja tulipozungumzia mti mkuu, mashallah, na Sheikh Uthmani Michael tulivyokwenda kule maporini, katika vichanganyio vya kuhakikisha kwamba sheitani na mchawi hagusi wala hafurukuti, basi sidri imehusishwa katika namna moja ama nyingine, katika hali kubwa kabisa mkunazi. Lakini lingine pia nataka niseme leo katika Isra na Miraj, watu wafahamu kwamba hii dawa ambayo tumeinadi ya siku za nyuma ya mti mkuu inapatikana kwa Sheikh Uthmani peke yake na kwangu Jafar bin Abdurrahman. Tumefanya hivi kwa sababu siri ya mti mkuu tulikuwa nayo sisi, kwa hivyo na sisi ndio tunajua namna gani ya kuiandaa. Pamoja kwenye mitandao kumezuka maneno mengi ya miti mikuu mingi, ndio unajua ndio Tanzania na ndio dunia, lakini tunataka haki, tunataka ukweli. Ndugu zangu watazamaji, lazima kila mtu unapoambiwa neno angalia kasema nani na kasema kwa staili ipi na kamuhusisha nani. Kwa hivyo mimi ni kuombe mtazamaji, insha Allah, kwa kuwa tupo katika jambo la tiba na imeguswa safari ya Isra na Miraj, nami nikaona si vibaya nikuelezee walau kwa mukhtasari ujue faida ya mti unaitwa sidri mkunazi juu ya masuala haya mbalimbali ya mashaitani na uchawi. Lakini niseme tu kwamba insha Allah endelea kujihusisha nasi katika masuala haya ya kutafuta ufumbuzi juu ya mambo mbalimbali kwa watu ambao watakuwa sahihi kwako. Niseme tu Sheikh Uthmani ni katika waganga wakubwa sana sasa hivi duniani, ni katika watu ambao wanafanya tiba katika namna nzuri ambapo yabaki ya Mungu tu. Unajua, labda niseme kitu kimoja Sheikh Uthmani, samahani, kwenye mitandao wateja wetu wengi, mtu akipewa dawa madamu aliyotoa ni dawa Sheikh, anataka papo hapo apone, mwingine hata kurudia mara mbili hataki. Lakini niseme tu mtazamaji, kiukweli kabisa, mwenye kutoa shifaa ni Allah, mwenye kutoa ponyo halisi ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Unapotumia dawa, unapokula dawa kutoka kwa Sheikh Uthmani ama kutoka kwangu Jafar bin Abdurrahman, amini kwanza Mwenyezi Mungu, lakini pia amini wakati wako kama umefika, wewe unakwenda kuondokewa na hili. Ukiona bado mgonjwa mzuri, mgonjwa mwema ni yule ambaye anarejea kwa daktari wake, nimetumia dawa hii mimi, lakini bado ile Shekhe, nafanyaje? Kwa kuwa shekhe ni daktari, atajua njia gani ipi nyingine akutengenezee ama akubadilishie, na hii ndio mifumo. Lakini wenzetu sisi wa Tanzania hasa wanapopewa dawa na mashekhe, sijui huchukulia ni kitu gani. Akienda hospitali akapewa dawa na daktari wa Muhimbili wa sehemu yoyote, akipewa dawa hakupata nafuu, hakupona, au ndugu yake kafa, kesho tarejea tena pale pale na wala hana mashaka. Ndugu yangu yule alifariki kweli, lakini mdogo wake naye ana ugonjwa kama huu, daktari nimekuletea, naomba tuombe Mungu. Basi fanyeni hivyo nasi kwetu. Msikae tu kang'ang'ana nyumbani, nimetumia dawa sikuona chochote. Rejea kwa daktari, mweleze, huenda inshallah kuna njia nyingine iliyokuwa ambayo huenda damu yako na ile haikuwa sawa, ukipewa njia nyingine Mwenyezi Mungu akaupa taufiki inshallah. Lakini kubwa tujitibu katika namna ambayo haina kufuru, haina ushirikina, haikutoi katika njia yake Allah Jalla Jalal. Isra na Miraji ndio wakati wake. Mimi nimepewa nafasi walau kwa muktasari niseme chochote, nimezungumzia kidogo Sidratul Muntaha alipofika pale Bwana Mtume sallam. Sheikh, nikushukuru. Wacha mimi niishie hapa. Wassalamu alaikum.
Nyaaz nasiha kama hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri wale ambao kwa siku ya leo wameamka na saum ta'dhiman Isra wal Mi'raj. Laqad waqa ajruhu ala Allah, malipo hayo watakutana nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ametuhimiza kutukuza vitu hivi, dhalika man yu'azzim sha'air Allah, pahala kwingine dhalika man yu'azzim hurumatillah. Sha'air Allah, atakayetukuza zile ishara tukufu za Allah, au zile ishara kubwa kubwa, au vile vitu vitukufu vya Allah. Aya inasema dhalika khairun inda rabbi, kitafuta kilichokuwa kheri kwa Mola basi ni hilo. Lakini pahala pengine asema huwa fahuwa min taqwa alqulub, kitafuta ule uchamungu wa ndani ndio huo, kwamba almawasim muhtaram, hii miusimu mitukufu hii. Kwa hiyo tuko mwezi wa Rajab, mwezi ambao una matukio mengi, lakini miongoni mwa matukio ni hilo la Isra wal Miraj. Leo nisimamie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema hivi: ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile unachopenda nafsi yako ikipate. Japokuwa na kuelezeni tib, lakini muipate. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa haki yake ya jina lake anijalie nisiongeze chumvi na nisiwe na khiana wala hadaa. Miongoni mwa watu ambao riba zao ni mbaya, mtu ambaye mara nyingine akaapia biashara yake kwa jina la Allah, hususan isiwe nzuri na kweli. Lakini pia masala haya ya tib, unajua bunduki ya dini yetu ni targhib, ni kujazana imani na uungu. Sasa pia hizi dawa tukizitaja hizi, tukimhusisha kidogo Mungu na Mtume ni jambo zuri, kwa sababu asili tunatangaza dini, lakini pia ziwe na ukweli ndani yake. Kinyume chake waweza ukalaanika. Sasa mimi nasema taalau ilayya ilayya, wallahi njoeni, hichi nitakachokuambieni biidhnillah, inshallah kitakuwa na manufaa makubwa sana. Sina maneno mengi, na hizi dawa tatu hizi, na hizi dawa sielezi ufafanuzi zatengezwaje zaidi ya kueleza zafaa nini. Khalas, hii video isingeanza utukufu wa Mi'raj, pengine ala tul, moja kwa moja ningeenda moja kwa moja nikaeleza, lakini tusizunguke. Watu wamechoka, hana hela na hela iishie kwenye MB kipindi kirefu, inakuwa kidogo ishu. Angalau mtu aangalie, na mambo yakiwa madogo yana utamu wake. Zamani za kale Hii dawa hii inaitwa Akbadun, ina mizizi mingi ile muhimu. Mremela ambao mwegea. Mwegea una maradhi zaidi ya 19 kutibu, allergy za sampuli yote, matumbo ya aina yoyote, hata ubaba inasaidia. Lakini pia madonda ya tumbo yoyote, ikiwemo na vitu kama mbegu za parachichi, kilahuma, hivi vitu viwili hatari. Lakini hii ina vitu 8 vilivyochanganywa ndani. Hii dawa zamani nilitengeneza kwa sababu ya figo. Ni watu wengi sana wameitumia hii dawa, na alinijia mama nikiwa Kiwalani, titi limevimba namna hii, tena si moja yote, kwa sababu ya figo. Njano imemjaa machoni, maisha yake maskini ni kuomba. Yule mama nilimpa hii dawa tu kwamba ndo kishanifuata mimi, labda Allah akamuelekeza kwangu, lakini nilikuwa naamini kweli kuumwa si kufa, yaani hata kunyanyuka hawezi. Nikasema sasa huyu mama maskini kisha kuja hapa kaja kufia kwangu, lakini katoka hospitalini. Nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ameisisitiza mimea, na Mtume akizungumza habakishi, akisema kitu fulani shifau likulli, hiyo kulli ni kulli kul, kila kitu. Alafu kasema Mtume, nikasema kama kasema Mtume basi khalas, sallallahu alaihi wasallam, mi nampa huyu, ana maradhi atapona. Wallahi alisimama yule mama, alhamdulillah. Lakini pia ina ushuhuda wa mambo mengi sana, hadith wala haraj. Dawa naitumia kwa madonda ya tumbo miaka yote hii, dawa naitumia kwa tatizo laini. Pia mtu mwenye ini nilimtibu kupitia hii. Pia mtu mwenye nini ile bandama lile la kuchekea lile nilimtibu kupitia dawa hii. Lakini figo pia. Basi siko na dawa ambayo natawakal nayo kinyume cha hii. Lakini baada ya kuhamia hapa Buguruni, la haula wala quwwata, nikaipata dawa hii inaitwa Alkidney, inayochanganywa na mafuta ya Kusti na Union. Haya ni mafuta, hichi chupa kidogo inaitwa Zait Mujarrab, na hii inaitwa Alkidney. Hii kipenzi changu amenifundisha dawa hii. Maanake hizi dawa tunatalii sehemu mbalimbali sasa. Lakini hii dawa hii imeelezwa katika mitandao ya kijamii, mpaka Google unaikuta hii dawa hii. Akaniambia hii ni dawa ya figo. Mimi nikawa naendelea kuwatibisha watu na hii. Siku moja akaniuliza, ile dawa yangu umetumia? Na hasa nilidharau kwa sababu ni mimea miwili tu, na mimi nishazoea kuchanganya vitu 6, vitu 9 kwa dawa moja. Mimea miwili na umu mafuta ya sampuli 2. Basi nikasema khalas, Shamiri pita hii. Basi kupitia ahwali hii nikamwambia basi nitafanya, bia shekhe fanya ili uniombee hizo dua. Basi nikaa nawapa watu, lakini wale watu wanapona kila, lakini hawajanipa yale majibu ya wazi ili nikakinai, lakini wanapona. Basi mtu akija namwambia bwana, hii dawa ya figo na hii ya figo, hii unaweza ukatumia, hii unaweza ukatumia, lakini nikawa siitilii nguvu sana. Baadaye hii nikapata taarifa zake nyingi zaidi kuliko hizi. Miongoni mwa mambo ambayo nimepata taarifa kwayo na kupitia jambo hili ikiwezekana, yani hapa kwenye kipindi inavyoenda, hapa kwenye kipindi inavyosimuliwa, wale ambao wamekwisha kuitumia hii hapa kwa tatizo laini ama la figo, wanaweza wakashusha komenti zao ili kuwakinaisha watu, makini wengi hawana idadi. Sasa kilichonipa pawa zaidi na kufurahi ni mtu ambaye amefikia stage ya mwisho mpaka anafanyiwa dialysis hospitalini. Mtu mpaka akifikia hapo hizi figo zishafeli. Sawa eh? Basi alikuja mzee hapa, huyu mzee macho njano, tumbo kubwa sana, kubwa kweli kweli. Tamam. Akasema yeye kila wiki anatolewa chupa 6. Hutolewi bure. Hutolewi bure. Saa nyingine kama huna bima kazi unayo. Saa nyingine kutolewa tu inakwenda mpaka 300,000.
Kila wiki ufikiri inakuwa mchezo. Inakuwa gharama nyingi. Mmoja aliniambia hivyo, lakini alhamdulillah kienda serikalini kuzuri mpaka 40,000 unaweza ukafanyiwa. Serikali yetu ni nzuri sana inshallah. Kuna mambo ya msamaha pia yanapatikana. Basi mzee huyu anafanyiwa hiyo, basi akaja hapa sema anatolewa maji mengi, anatolewa tena. Natamani nikiongea sasa hivi huyu mzee, yani najuta tu siku moja, sema sio taratibu zangu, lakini ningekuwa najua ghaibu ningemrekodi kabla hajatumia Sheikh Omar yule mzee. Na hivi ninavyozungumza natamani hata aingie tu hapa ili nimwambie mzee, mbu waambie watu hii dawa. Maanake ndio maana nikasema mwanzo namuogopa Mungu nisifanye khiana, na hii ni siku ya Rajabu hii, sawa eh? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Bwana ameweka siri katika shaab, katika hii tibul ashabu hizi nini, miti, mimea, kuna uzima kweli kweli. Yani hii miti, kuna miti unavyoiona inatengeneza uchawi mtu akafa, sawa eh? Na kuna miti inatengeneza tiba tena inaweza ikamuua mpaka jini, sio jini, hata wewe, hata wewe shekhe. Nitaongeza vitu vingi basi, lakini kuna jani, kuna mgomba unaitwa tambwe kwetu sisi. Yani ule mgomba ule ukiukatakata mtu akioga, lakini kuna dawa nyingi sasa hivi za kupunguza mwili mtu kukonda. Lakini mnajua kuna mtu hajakonda lakini mwembamba, hasa wanawake kwa mfano kama Waarabu wa India wanakuwa wembamba mpaka ule mwembamba unamkera mtu, ili nalo ni tatizo. Lakini hatujasikia dawa za kunenepa sasa. Kuna dawa za kukonda tu, basi hilo tambwe hilo litanenepesha, walillahi alhamd. Alafu ni kuoga tu. Mbona mnyoshea huyu? Kuna mtu anataka aoge na tambwe? Shehe darasa na mambo mengi sana. Haya, sasa kupitia jambo hili ni kuonesha tu kwamba hii mimea ina mambo mengi sana, walillahi alhamd. Sasa hii dawa yule mzee alivyoitumia bwana akapona kabisa kabisa, akapona mpaka alivyopona, kama sikosei, mpaka sasa hivi kaletea watu zaidi ya 200 na wote alhamdulillah wamepona. Mpaka mtoto wake mmoja anasema, da shekhe, tunaomba tukwambie kesi moja, huyu mzee yani baada ya utukufu wa Mungu, mtukufu wake wa pili wewe, anakupenda, anakusikiliza kuliko yoyote. Sasa vile anavyokusikiliza na kukukubali, si tunaomba umuhusie aache sigara, maana anavuta sigara hatari. Maana ile kuteka advantage kwake, anaonesha watu kwamba angalia nilivyopona figo, angalia anavuta sigara pakti nzima kwa sigara. Amefurahi sana, kafurahi sana, mashallah mashallah alayhi. Na Mungu amdumishie afya yake, na Mungu amlipe, na sisi kutuletea mamilioni ya watu wengine kuchukua dawa kama hizi. Sasa nataka kusema Waislamu, inshallah tusikate tamaa, twendeni hospitalini tuchukue vipimo na kadhalika. Lakini mtu yoyote ambaye ana matatizo haya ya figo ama bandama ama ini ama ulcers, hizi dawa si za kuacha. Hii anatoa poison, sumu. Tena siendi mbali, Sheikh Saim, yani mtu yoyote miongoni mwasi ukiona ana issue hii, nakwambia hivi kitu kimoja, njoeni mchukue hii dawa, halafu atalipia, halafu asipopata nafuu ile pesa mimi nachukua dhima kuirudisha, nairudisha mara moja na nusu yake. Namwamini sana Allah, na Allah ndo anayeweka shifa, lakini tumeotea kakamea kazuri kana saidia. Biashara zina mwisho wake, thamani yake ndogo, si mpaka zisababishe tutoe povu namna hii, isipokuwa tunazungumza kwa lengo watu kusaidika. Yani ifikie stage pia tuna tabia ya kusaidiana. Hata mfano, nazungumza mfano maana watu wengine ukizungumza kwa mfano wanajua kweli. Mfano hii inauzwa laki, haiuzwi laki, hii ni mfano. Maana katika media kila mmoja ana uelewa wake. Mwingine atapiga simu, shekhe, hiyo laki nitakuwa nayo. Haiuzwi laki wala haifiki hata robo ya laki jamanini eh. Nasema mfano inauzwa 100,000. Alafu mtu ana matatizo ya figo alikuwa ataka aondoke. Ufikiri huyu Amenisaidia chochote zaidi ya mimi kumsaidia uzima wake? Tena nasema kama ni kumsaidia mtu ili asife, wallahi hata milioni 10, milioni 100 mtu yuko tayari. Sio wao, hata mimi. Yaani nina shida hii, alafu kuna mtu anakamea kama aka, anauza milioni 200, sio milioni, bilioni, ili niokoke kama ninazo, wallahi nampa. Nitakufa tu kama sina. Uzima sio kitu cha msingi. Yaani uzima una thamani kuliko mijumba tunaoishi, kuliko magari tunaoishi. Umeelewa vizuri? Mnaona Sheikh Jafari, Allah muhifadhi, kaja na gari yake hapo. Lakini akatokea mtu akamkhiarisha, utanipa gari au nikuue? Atambia chukua, nafungua chukua, atampa na kadi. Unaona mchezo. Sasa tupewe nini? Allah katuweka sisi kama Waislamu wenzenu mbeleni, tunapata vitu kama hivi. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tusiugue tukafa, na tunafurahi Uislamu na sisi tunajitahidi sekta hii ya tiba, tunapata vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo shimeni inshallah, karibuni sana, mtapata, mtasaidika. Umenielewa hewallah. Ukiona natafuta tonge, shauri yako. Mi tonge napata kwa njia mbalimbali. Hata nikikutana na Sheikh Jafari kanipenda sana siku hiyo, basi anaweza akanipa hata 200 nikashukuru. Lakini wewe usaidike, wewe usaidike. Jazakumullah khair. Takoma hapa. Oh, sorry. Shekhe, kaniletee namba zangu zimeandikwa namba A na namba kwa mawasiliano zaidi, kwa mawasiliano zaidi namba ni hizi hapa ambazo nakushikia hivi, lakini baadaye utapigiwa picha. Piga namba hizi hapa, ukipiga namba hizi inshallah khairi utasaidika. Namba hizi kila engo zipo, ziko WhatsApp, sawa Ukipiga kwa WhatsApp, ukipiga kwa Imo, ukipiga kwa Twitter, kwa Tango, yote utapata, hata Viber. Na kuna nyingine imetokea sasa hivi watu wa Oman wanatumia sana pia, utapata inshallah. Nikutajie tu, usichoke sana. Ni namba ya Airtel ambayo ni +255786, anaenda haraka haraka. Ni jumlisha 255 7 8 6 0 5 5 9 60. Namba ya Tigo ni jumlisha 255 679 127 630. Vodacom jumlisha 5 746 261 8. Haloteli jumlisha 255 615 357 477. Inshallah khairi. Western Union jina ndo hilo hilo, Athmani Michael Kupaza. M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, sawa na Airtel Money jina ni hilo hilo. Unaruhusiwa kwa dharura kupiga video call kwa ajili ya kujiridhisha nafsi yako. Lakini sambamba na hilo, siko peke yangu, niko pamoja na wasaidizi tele. Sababu mawasiliano ni mengi na bila shaka watu wanaumwa, na hasa watu wakimwona mtu kishavaa kofia yake na kanzu, moja kwa moja wanaamini atakuwa mkweli, nasi tunatarajia kuwa wakweli. Kwa hiyo watu wana haja, na sisi tunaitumia fursa hii kwa sababu Allah akimpenda mja basi hujalia haja za watu kuondoka kupitia yeye. Sisi kilmatu shukra tunakipenda sana, ile kushukuriwa, lakini pia iwe ni sadaqati jaria yetu kutibisha watu inshallah kheri. Na si kama binadamu tuna mapungufu mengi, tuna madhambi kibinadamu, basi inshallah vile tunavyosimama pamoja kusaidiana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatumai na sisi ataturehemu kwa afya zenu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.